Makuzi kwanza kama ndugu tu. Kasoro baba mmoja matumbo tofauti, tofauti mama tofauti, tuseme kiipo tu.
Kweli.
Lakini sisi ni ndugu na tuseme raia unasababisha mpaka tuje hapa unatuona traffic jam. Sio kitu kidogo ujue, ni kikubwa mno, kwa maana hao wenyewe wanaotusikiliza sasa hivi bado hawajajua nini kinakuja. Lakini nashukuru sana kwa nafasi tuliopewa tena kwa mara nyingine, kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda tutazungumza nini, tuna kifocus mbele.
Okay, lakini Nature, mimi nilikuwa nataka kuzungumzia, unajua nini?
Yeah.
Hapa mlichokipitia katika kutengeneza hapa, kwa sababu hapa najua kuna ngoma, si ndio, ambayo itatambulishwa hapa hapa kupitia Traffic Jams.
Yeah. Yeah.
Sasa hii experience yani ya nyinyi kukutana katika hii wakati huu kwa kutengeneza ngoma hii, yani mlichokuwa mnakipitia.
Yeah. Labda mimi niseme kitu kimoja. Sio tu kwa mwanangu Chigunda, is the same to nani Tembele. Mimi namuita Tembele, Temba mheshimiwa. Is the same tu. Lakini sasa kuna chemistry ya Chege inaendana sana na chemistry ya Juma, kwa sababu hata ukiweka kwenye comment watu wanasema Chege mbona hayupo hapa? Yaani unajua tayari kuna kitu. Na ukiacha hata kusema, mimi mwenyewe najua bado wako wengi sana ambao ni wakali ambao nikifanya nao ngoma, ukiachana na TMK, Juma tayari nishafanya na watu wengi sana. Nyinyi mashahidi kwa sababu ni watangazaji. Nimefanya na watu wengi ambao majina wanayo, watu hawezi kuwataja, raia najua. Lakini sasa ukizungumza chemistry yangu mimi na Chege, unaweza kusema tunafanana lakini hatufanani. Lakini tumekubalika kwa pamoja, wote tunaimba, tunajua kurap. Kwa hiyo muziki wetu sisi unaweza kutupiga reggae tukaweza. Hata albamu zetu ukiziona zina tofauti. Kwa hiyo sisi tumekubalika na raia wanataka sisi tufanye, wanataka hivi ambavyo wanasikia leo. I believe it. That's why tunawaambia wajipange.
Okay.
Yeah.
Chege, kwa upande wako, kwa kazi ambayo mmeifanya, kuna chochote ambacho ungependa kukielezea ambacho mmekipitia katika utayarishaji wa kazi ambayo baada ya kukutana kwa kukubaliana kwamba mfanye kazi, kuanzia kwenye kufanya kazi mpaka leo ambayo mmefika hapa, ama kukamilisha kile ambacho mlikuwa mnakifanya?
Yeah. Experience tuliopitia kwenye kazi.
Hii ya sasa hii.
Yes. Mi nilikuwa na misimamo mipya. Nature nimekuta na misimamo mipya. Nimekuta Nature na management mpya. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimechange. Sasa experience kidogo ni ile kutoka kwenye mifumo tuliyokuwa nayo mwanzo na sasa, kwa sababu tumekutana, hatuwezi kwenda na mifumo ile. Hapo ndo kulikuwa kuna changamoto kidogo. Mimi nikiambiwa na watu wangu, managers wangu ambao wapo hapa, kesho saa 3 kuna kitu kinafanyika, nilikuwa natumia nguvu kubwa sana kuhakikisha isije ikatokea hakifanyiki. Kwa hiyo ule uchelewaji tuliokuwa nao zamani nilihakikisha hatuwezi kufanya hivyo. Na kitu kizuri zaidi, Nature alikuwa ananielewa, management yake ilikuwa inanielewa, kwa hiyo tukawa tunaenda sawa. Kwa hiyo experience tuliopitia ni ile kubadilisha mfumo tuliokuwa tunaufanya na kwenda mfumo na misimamo ambayo kila mmoja anayo kwa sasa.
Ulitegemea kwamba biti yako ingefika huku ilipo sasa hivi?
Hapana, hilo sikutegemea kabisa.
Ilikuwaje mpaka ukatengeneza inspiration yake, alafu ni kwa nini ulimtumia Baddest?
Mimi hapa nikikaa studio, unajua ukikaa studio mazingira unaweza ukakuta sometime hauna kazi, unaanza kucreate beat zako. Sasa ile beat nilipiga usiku, asubuhi nikaona hii beat mbona kama kali, nimeimaliza. So ngoja nimtumie Baddest nione, kwa sababu Baddest nilikuwa na ukaribu naye, nikamcheki, nikamwambia mbona check beat hiyo. Mwisho wa siku ndo akasema beat kali, nitakucheki. So baada hapo ikafika, ilipita kama wiki, akanicheki, oya Chege atakucheki, nimempa ile beat ambayo alikuwa amenitumia, muongee vizuri. Ndo Chege akanipigia, tukafanya kazi. Akasema bwana beat kali, uko wapi? Nikamwambia mimi niko Iringa kwa sasa, unaweza kufika Dar? Nikamwambia hapana. Ndo akatokea producer, akamcheki producer yake, akanipa mawasiliano yake, tukafanya, akanitumia, tukamaliza. Sasa kitu ambacho kilikuja kutokea nilichokuja kushangaa nilikuwa nawasiliana na Chege. Mwisho wa siku nikakuta kuna vocal za Juma Nature. Kama surprise, nikasema hii kitu sikutegemea. Kwangu ilikuwa ni furaha kwa sababu tangu wametoa ngoma za wote ilikuwa ni zamani. So nikaona hii kitu kikubwa, kwa nikafanya hivyo nikaimaliza, ndio hatimaye leo imefika kama hivi imetukutanisha kwa pamoja.
Umeshafanya ngoma nyingine yoyote ambayo ina wasanii wenye majina makubwa?
Ya, nimefanya ya Fobi inaitwa Punguza, Money Central Zone kwa Tanzania, ila nyingi sana nimefanya nje za nje.
Okay. I see. Sasa uko tayari kwa miada?
Nitahamia, yeah.
Maana jamaa ndio umesha kuintroduce hao.
Yeah, ni lazima nihamie.
Kwenye kucha mle ndani, picha kubwa ama message kubwa ni nini?
Hii ni idea ambayo ametoa Chigunda. Lakini tunazungumzia unamzungumzia msichana ana akikuona hata kucha
Anang'ata kucha au?
Aibu aibu zile,
anajisikia
Ana?
vijiaibu fulani.
vijiaibu. So ni idea nzuri tu mimi ninavyoona. Yeah. Ni idea kama kina Sonia usisikia. Ni hivyo, ni kitu ambapo ni amazing sana. Vitu ambavyo vinakuwaga sisi mpaka kuja kuvitunga ujue. Ni shida inakuwaga.
Chege, uliwaza nini?
Niliwaza mapenzi. Mapenzi yametawala dunia. Lakini nilitafuta njia gani tunaweza tukaimba mapenzi hayo. Yasiyo tu yale mapenzi ya I love you mwanzo mwisho. Tukapita kwenye kona nyingine, tukaja kuitoa kucha ya Chege na Juma Nature.
Kiukweli bonge moja la ngoma. So what's next? Kwa tetesi nilizozisikia kuna EP. So ni kweli kuna EP, na kama kuna EP, hebu tuzungumzie kidogo EP.
Yeah. Swala la EP, unajua kwanza hii project ndo project ambayo nimeona ina vikao vingi kuliko maisha yangu yote ya muziki.
Acha.
Tumekaa vikao sana, unaona wale wazee wamevimba kule na majumba wale. Zile ni management mbili, kuna management ya Chege na management ya Juma Nature. Watata wale, wabishi, wakorofi, hawakubali vitu wale.
Si unaona beauty vimetanda pale.
Mimi naomba Bwana Felix na Bwana Julio Batalia msogee huku mbele, Mzungu na Felix.
Okay, wakati wanakuja tupeleke kidogo kwenye EP.
Yeah. Yes, sasa EP ipo kwenye vikao, vikao vinaendelea.
Okay.
Tunatafuta jinsi gani tunaweza tukaiingiza sokoni EP yetu, kwa sababu tupo management mbili tofauti, na Chege ana misingi yake. Ana mfano mimi nina YouTube channel yangu, Boomplay nimesign mimi kama mimi, Audiomack wapi huko kote, na Nature kama mimi vile vile.
Okay.
Kwa hiyo tunaangalia jinsi gani tunaweza tukaifanya hii biashara. Sio biashara inayoshindikana, ni biashara inayowezekana, na kwa kitu kizuri ambacho tumeanza kukifanya sasa hivi, tumefanya track mbili.
Okay.
Kuna hiyo Kucha na kuna nyingine inaitwa Tuko Pamoja.
Okay.
Kwa hiyo kama ni pia nyimbo 6, ina maana bado ngoma 4 tu. Kwa hiyo mipango ya management ikikaa vizuri, tunaingia mzigoni tukishapata mfumo mzuri wa kuipeleka sokoni.
Okay.
Yeah.
Na katika hizo nyimbo mbili ambazo tayari zimeshakamilika, nne bado hazikamilika, kuna mpango wowote wa kushirikisha either wasanii ambao ni wa sasa hivi tunawaita new school, ama kuna wasanii wengine ambao labda ni wa zamani pia?
Kiukweli hilo ndio lengo kabisa. Tunataka kupiga kule tulikotoka sisi na hapa watu walipo.
Okay.
Nafikiri ndio muziki unaleta chachu nzuri.
Kabisa.
Mfano mimi ukiniambia tu kwa haraka haraka watoto wadogo kina nani, naelekea kwa mabantu direct. Yaani nitakuwa kwanza kuchagua mabantu zaidi ya kuchagua wale wenzetu.
Okay.
Au nitamwangalia mtu kama Nedy Music, yani watu wao. Natamani hizo ladha kuingia kwenye EP kama itapitishwa kufanyika.
Okay. Tuko na management mbili. Mlivyojigawa ndio hivyo hivyo kwamba huyu ndio management ya Chege. Julio, wewe ni msanii ulikuwa. Actually nimekujua kupitia kwenye Big Brother and then ukawa msanii.
Yes.
Nini kimekufanya umuone Chege kama ni mtu ambaye unaweza ukammanage?
Tulianza kama marafiki. Nilipotoka Big Brother, nafikiri Chege alikuwa South Africa, alikuwa ananiangalia huko pia. Alafu tulikuwa kwenye tuna hang katika location moja kwa Hilda pale. Kwa hiyo slowly tukaanza kujuana. Nafikiri chemistry yetu ika click vizuri. Alafu from there on, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa tayari na tamani mziki yani, because nilikuwa nafanyaga zamani. Kwa hiyo nikaanza kurudi, naanza kurekodi vitu vyangu Kiingereza kingi. Kwa hiyo kila Chege akisikiliza mbaya, kila ngoma mbaya, nikileta Kiingereza mbaya, nikiweka Kiswahili bado hujui kutunga, lazima tukutungie. Kwa hiyo tukaenda slowly, mwisho tuka bond sana. Sasa pia nikawa naona mapungufu yake kwenye management, kwa sababu na mimi mwenyewe na exposure fulani. Kwa hiyo slowly yeye mwenyewe akaanza kuona advice zangu kama zina make sense kwa hiyo akaanza kuzichukua.
Then that makes sense. Okay.
And then from there on tukaona mawazo yetu sasa yanakuwa mazuri. Na from there on nafikiri tukaanza kufanya mambo makubwa sana. Tulienda South Africa tukafanya track na Zelim Pilo ambaye alikuwa ni legend South Africa. Kumpata huyo na kumuingiza kwenye ngoma kwanza na kufanya naye video ni kitu kikubwa sana na ngumu.
Tukampata Runtown kwenye hiyo hiyo ngoma ambayo tulibidi tusafiri, na Runtown ndo alikuwa mgumu sana, lakini kila mtu alipenda tunavyojiendesha wenyewe kimanagement, na wote nikashangaa wameingiza kirahisi. Nikawa namwambia Chege kwamba wewe una Mungu sana kwa sababu vitu vyako vinaenda very smoothly. Kwa hiyo from there on tukaanza kushoot sana South Africa, na pia tukaboresha content yetu na kuanza mimi Chege akaona kwamba mimi nafaa kuwa international manager wake kwa sababu ya na vision ya content, yani lazima video iwe hivi, sio mambo tena yale ya ku guess guess.
Okay.
From there on ndo hivyo, mpaka sasa hivi tuko vizuri.
Mpo mpaka sasa hivi. Right. Brother, unaitwa nani samahani?
Kwa majina naitwa Felix Ladis Chengula.
Wewe ndo manager wa Juma Nature.
Juma Nature na TMK maandishi matatu.
TMK maandishi matatu.
Matatu, yes.
Okay, sawa. Kwa vikao vingi ambavyo mmefanya kwa mujibu wa Chege, vikao vingi sana vinafanyika kati ya management mbili katika kuwaweka Nature pamoja na Chege kwenye hii EP ambayo inafuata. Ni nini ambacho ni kigumu kwa upande wa management?
Kujaribu kuchambua kuona tutatumia direction gani kwenye EP, kwa sababu sisi tuna target segment tatu, tuna target wasanii ambao wako active sasa hivi, tuna target pia mafans wetu ambao walikuwa wanasikiliza muziki yao zamani, lakini pia tunajaribu kutafuta njia za kucreate fursa za ajira kuwapa producer chipukizi pamoja na wasanii. Kwa hiyo hiyo ni hectic kidogo, kwa sababu ni kitu ambacho lazima tufanye search mikoani. It's an extensive project, na ndio maana hata Bwana Chege amesema tumekuwa na mikao vingi, kwa sababu ni kitu ambacho kiko very sensitive na ni project ambayo iko extensive. Yes.
Endelea.
Okay. Mara nyingi baada ya vitu kama single, vitu kama album, vitu kama EP vikimalizika, unategemea vitu kama shows. Na unapotaja msanii anayetoka TMK, unachowaza cha kwanza kabisa, da, hii ni show. Hilo jambo linakuja au nini zaidi kitakuja baada ya kumaliza EP yenu?
Kabisa. Wakati tunakaa kwenye vikao vingi vile watu walikuwa wanaleta hayo mawazo, lakini mimi nilikuwa nayapinga na kuambia kwamba tunachoenda kukifanya tarehe 21 ndio kinakuja kunyosha hiyo barabara ya hayo mnayoongea sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi focus yetu yote imekaa kwenye project ambayo tumetoa, tuipromote vizuri, itapofika number 1 kila redio huko, sisi tuna uhakika wa kuvunja vunja majukwaa kabisa.
Hamna mtu amewapa wazo la kitu kama documentary, kwa sababu ukitaja Juma Nature, ukitaja Chege Chigunda na mziki wa TMK, mna mambo mengi sana ya kuzungumza.
Uzuri kabisa, nyuma ya Chege na Nature, management ya Nature na Chege, kuna mtu mmoja ana roho mbaya. Sisi tunatumia neno roho mbaya kwa sababu mtu mwenye uharaka na vitu. Kwa hiyo swala la documentary kiukweli limeisha, tunamalizia Jumapili tu.
Oh.
Yeah.
I say?
Yeah, tuna mtu mmoja amekaa kule mbele, hataki nimtaje, macho yake amekaa kama simba hivi. Huyo ana akili nyingi mpaka zinamwagika. Alitegemea tutaulizwa, that's why akaifanya mapema, kwa hiyo tuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi nafikiri niseme asanteni sana kwa muda wenu Nature. Asante sana Chege.
Shukran sana.
Leo imekuwa ni siku nzuri katika Traffic Jams kuwepo nanyi na wasikilizaji. Nafikiri tutamalizia tu hapa kwa sasa hivi, alafu Traffic Jam itaendelea moja kwa moja kupitia Clouds FM na Clouds TV itaendelea na mambo yake. Single ndo hiyo, sisi tutapata nafasi pengine labda ya kuangalia kijishow kifupi hapa, okay? Lakini baada ya hapo shughuli nyingine zitaendelea. Shukrani sana bwana. Okay?
Asante sana, asante mno, asante kupita kiasi. Wali mende. Kazi inaendelea kama kawaida, hizi ndio zetu. Wote waliotusikia, asanteni sana, tushakuja.